Na wasahu hapa na kusogezea habari za michezo na burudani zilizopewa uzito kwenye magazeti ya Jumatatu ya leo. Pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa katika channel yetu. Yes, moja kwa moja sasa tuangazie kwenye magazeti ya michezo, nikilianza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasema Yanga Simba zaanza na wazawa usajili. Okay. Timu za Yanga na Simba zimeanza na wazawa kwenye utambulisho wao wa wachezaji wapya waliosajiliwa kwa ajili ya msimu ujao. Mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga wameanza na utambulisho wa winga mwenye kipaji kikubwa Juma Abushiri kutoka Fountain Gate ya Arusha, huku Simba ikimtambulisha kiungo wa ulinzi Kelvin Nashon kutoka Pamba Jiji ya Mwanza. Akaunti za Instagram za klabu hizo ziliripoti Abushiri aliyekuwa akiwaniwa na klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji amesaini mkataba wa miaka 2 na kuitumikia Yanga, huku Kelvin Nashon pia akisaini miaka 2 kuichezea Simba. Akizungumzia usajili wa Abushiri, kocha mkuu wa Fountain Gate Freddy Felix Minziro alisema kwa usajili wa winga huyo chipukizi, Yanga imelamba dume. Nimejiunga na Fountain Gate wakati wa dirisha dogo, sina muda mrefu nao, lakini haraka nilibaini kipaji kikubwa alichokuwa nacho Abushiri. Mimi nafananisha uchezaji wake na Lamine Yamal wa Hispania. Hakika hapa Yanga wamepata mchezaji mzuri, alisema Minziro na nahodha na kocha wa zamani wa Yanga. Okay. Mnigeria atemwa Simba Queens ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Deschamps akiri lawama kipigo England. Nandy Billnass waadhimisha miaka 4 ya ndoa ni habari inayoendelea ukurasa wa 21. Olise havunja rekodi ya Pele. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 22 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, upande wa michezo na burudani. Nigeria. Tuliangazia gazeti jingine hapa, gazeti la Tanzania Leo. Gazeti la Tanzania Leo hili linasema Yanga Fasta ya sajili mbadala wa Pacome, yatambulisha kiungo mpya. We? Walificha ficha Yanga walibana, baadaye wameamua kuachia. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa utafanya umakini mkubwa katika kufanya usajili, ikiwemo kumsaka mbadala wa kiungo mshambuliaji Pacome Zouzoua ambaye yuko nje kutokana na majeraha ya nyota huyo. Alipata majeraha ligi kuu ya JKT Tanzania baada ya kucheza vibaya na wakala ya kutolewa nje na kukimbizwa hospitali. Baada ya haraka alifanya kidogo ambayo alifanya huko chini ya madaktari. Kamwe ya habari na watasajili kwa umakini kila idara. Kamwe alisema katika nafasi watafanya usajili kwa makini, hivyo watahakikisha wataboresha kikosi chao ili kifanye vyema katika msimu ujao, ikiwemo kusajili wachezaji wenye viwango vya juu. Alisema kuwa kati ya nafasi ambazo watazifanyia marekebisho ni safu ya kiungo ambayo inachezewa na Pacome ambaye hawana uhakika wa lini atarejea kuipambania timu hiyo. Kwenye kila idara tutafanya usajili makini. Pacome hatujui atarejea lini, ila nafasi yake yupo mchezaji mpya atakuja kwa ajili ya kuendelea na jukumu lake uwanjani. Kiungo huyo tupo katika mazungumzo naye mazuri. Kama yakienda vizuri basi haraka tutampa mkataba kwa ajili ya kuichezea Yanga msimu ujao, alisema Kamwe. Aidha, katika hatua nyingine, timu hiyo juzi usiku imemtambulisha kinda Jumaa Bushir Chuga tayari kwa ajili ya maandalizi kuelekea msimu ujao. Ni habari hii ambayo imepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo. Yobra anasema baridi imeingia kwa mtambo. Okay. Huyu anasema haya sasa. Huyu anasema Jamani, haya, asante kwa ujumbe wako. Jina lako gumu hadi nashindwa kusoma. Simba Sports Club yatambulisha kiungo wa kazi. Klabu ya Simba jana imetangaza rasmi kumtambulisha kiungo mkabaji Kelvin Nashon baada ya kumsajili kwa mkataba wa miaka 2 msimu wa mwaka 2026 2027. Kiungo huyo anajiunga na Simba akiwa mchezaji huru akitokea Pamba Jiji FC ya Mwanza ambayo ilichukua msimu uliopita kutokea Singida Black Stars aliyokuwa anaichezea. Nyota huyo anakwenda kukutana na ushindani kutoka kwa kiungo Yusuf Kagoma ambaye anacheza namba 6 ambayo anacheza Nashon. Nashon amewahi kuchezea timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17, 20 na 23 na ile ya wakubwa Taifa Stars. Kiungo huyo kupitia mitandao yake ya kijamii ilimtambulisha nyota huyo ambaye atakuwa sehemu ya kikosi hicho msimu ujao wa mwaka 2026 2027. Kwa mujibu wa meneja wa habari na mawasiliano Simba Ahmed Ali alisema kuwa kiungo amesaini mkataba wa miaka 2. Okay, hongereni Simba. Habari nyingine inasema Kipre Junior ahamisha shangwe Azam FC. Deschamps rasmi kustaafu kuifundisha Ufaransa. Bondia Katompa auawa kwa kuchomwa moto. Azam FC yaziita mezani Simba Yanga. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo. Okay, Yobra anasema kumbe huko TZ, ndiyo niko Tanzania. Mboga Sita anasema wow, good morning my dada. Good morning Mboga Sita. Habari ya kwako? Anasema nimefurahi sana ujio wa Kelvin Nashon Simba one power. Wacha mnatamba wenyewe. Wana Simba mnatamba wenyewe, mmepata kitu kipya. Okay, naligeukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa hapa ukurasa wa nyuma inasema mkataba Kelvin ya nguvu amesajiliwa Kelvin usipime ndio kwa sababu baada ya msajili Kelvin Nashon kutoka kwa Pamba ya Mwanza na kwa miaka 2 Simba itamiliki hoja ya rasmi ya klabu hiyo ili mashindano Nashon anajiunga na Simba na wa viongozi mkuu na ushindani kwa kwenye ligi ya Tanzania bara kabla ya Pamba Jiji hatimaye kusajiliwa na Yanga aliyochezea klabu nyingi kadhaa za ligi nchini kama Singida Black Stars Gold JKT Tanzania baada ya uzoefu wake wa ya klabu na za taifa vijana. Kiungo huyo ni sawa la timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ambapo alikuwa kwenye kikosi kilichowakilisha nchi na kucheza taifa kwa Under 17 mwaka 2018 michuano ya Tanzania ilikuwa mwai. Baada ya maboresho kubwa kwenye kikosi chake msimu wa 2026 2027 Sport Ndalama Transit ya dhamira yake ya kuendeleza soka la habari na mawasiliano wa Ahmed Ali aliweka kwa kwa ajili ya ushindi mkubwa. Ahmed alisema wekundu wa Msimbazi hao tena ya toa zamani ya baadaye mkakati sasa ni kufanya maboresho mkakati wa wachezaji bora ambao wataingia kuongeza kwenye timu thabiti iliyo tayari. Akifanya kufuatana na mipango ya usajili alisema wachezaji haliji kuanza bali kuongeza amani na ushindani wa namba 8 kikosi tayari na msingi imara. Habari hii inaendelea kwenye gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Abel Kitala anasema habari yako dada, tupe taarifa. Habari yangu ni njema sana. Opi Meshaki anasema Salome, leo supu kwangu umenifurahisha. Muhoza anamjibu Mboga Sita anasema hata sisi tuko na furaha ila hatutaki elezea hisia zetu. Okay. Opi Meshak, tuko pamoja. Habari nyingine iliyopewa uzito hapa kwenye gazeti la Majira inasema kituo cha TFF Tanga chatakiwa kuwajenga vijana. Waziri wa Fedha Balozi Omar Hamis Omar Balozi Hamis Musa Omar, kumradhi. Waziri wa Fedha Balozi Hamis Musa Omar ametoa rai kwa wasimamizi na viongozi wa kituo cha michezo cha Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF cha Mnyanjani kilichopo mkoa wa Tanga kuhakikisha kuwa pamoja na kukuza vipaji vya soka wanajenga kizazi cha vijana wenye maadili, nidhamu na elimu ili kuwaandaa kuwa wanamichezo mahiri wa sasa na baadaye. Habari hii inaendelea hapa kwenye gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, upande wa michezo na burudani. TFF.
Naligeukia hapa gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa hapa inasema Simba Sports Club yaanza kukunjua makucha. Ehe, habari kamili inaendelea ukurasa wa 19. Wakati wa maandalizi ya msimu wa mwaka 2026 2027 wa ligi kuu Tanzania bara yakizidi kushika kasi, Simba imeanza kufungua kukunjua makucha kwa kuwatambulisha rasmi wachezaji watakaowatumia. Juzi klabu hiyo ilimtambulisha rasmi kiungo mkabaji Kelvin Nashon aliyesaini mkataba wa miaka 2 baada ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi akitokea Pamba Jiji ya Mwanza. Ni jana bwana mwandishi. KVZ hiyo Kagame ni habari inayoendelea ukurasa wa 15. Baka anavyojinadi msimu wa mwaka 2026 2027. Baisa uwanja sababu Mtibwa kushuka daraja. Okay. Ngumi matumaini kibao madola ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Bellingham aweka rekodi England. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Yaani unajua leo habari kubwa kwenye magazeti ya leo ni kuhusiana na huo usajili wa huyo kiungo Kelvin hapo Simba. Ngeme anasema kumbe. Okay, tugeukie sasa gazeti la Pambazuko. Pambazuka naye. Hapa habari ni moja tu kwenye gazeti la Pambazuko upande wa michezo. Vikumbo vya dirisha la usajili la msimu wa mwaka 2025 2026 vimeanza rasmi sasa, huku timu kubwa zikitambiana ubora wa kupata maingizo mapya ya wachezaji. Vilabu viwili vikubwa vya Tanzania, Simba na Yanga, kama kawaida, usajili wao umekuwa mjadala mkubwa mitaani. Uongozi wameweka wazi kwamba lengo lao kubwa msimu huu ni kutawala ndani ya nchi na kwenda mbali katika mashindano ya CAF. Msisitizo mkubwa umekuwa katika kuleta wachezaji wenye uzoefu wa kimataifa hasa katika maeneo ya ulinzi. Kiungo wa ushambuliaji, kocha mkuu wa Simba Steve Barker amesema tunataka kikosi chenye ushindani, sio tu kushinda ligi bali kupambana hadi hatua za nusu fainali Afrika. Jana Simba walimtambulisha kiungo wake mkubwa Kelvin Nashon ambaye amejiunga na wekundu hao wa Msimbazi akitokea Pamba Jiji ya Mwanza kwa kandarasi ya miaka 2. Mchezaji huyo anakuwa wa kwanza kutambulishwa katika dirisha hili na mnyama Simba, huku tetesi zikisema kuna uwezekano wa kudondoka kwa mshambuliaji wa zamani wa Mamelodi ya Afrika Kusini Peter Shalulile na winga kutoka nchi hiyo Keletso Makgalwa ambaye anakipiga klabu ya Sekhukhune United kwa mkataba wa miaka 2. Kwa upande wao mabingwa wa Hispania, mabingwa wa kihistoria kumradhi. Kwa upande wao mabingwa wa kihistoria mara tano mfululizo Yanga nao hawapoi hawaboi, wameshusha mashine mpya kinda kutoka Fountain Gate Juma Abushiri maarufu Chuga Boy ambaye amejiunga na mabingwa hao kwa kandarasi ya miaka 3. Pia zipo tetesi kwamba timu hiyo kutoka Jangwani Dar es Salaam huenda ikamtambulisha muda wowote kiungo mshambuliaji wake wa zamani Stephane Aziz Ki. Timu ya Azam nayo haipo kinyonge, kwani wamemtambulisha mshambuliaji Kipre Junior pamoja na beki wakati Henry Stanik kutoka Stellenbosch ya Afrika Kusini. Ikumbukwe Azam wameshika nafasi ya tatu msimu uliopita na wamepania kufanya mapinduzi msimu unaokuja katika ligi ya michuano ya kimataifa. Mimi hayo mapinduzi ndio nayataka hayo. Nipite na ujumbe wake. Mhoza anasema na mimi nashangaa mbona Kelvin Nashon tu wengine hamna, au ndio mpaka Simba Day? Ehe, sijui Simba wameweka utaratibu gani, lakini wameanza na huyo Kelvin. Mabingwa wa Haya, tugeukie gazeti jingine hapa, gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani.
Habari kubwa inasema Baka apewa wawili Simba. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Yule kiungo aliyeripotiwa na Mwana Sport asaini Kelvin. Okay. Kagame Cup Julai 25 Simba watacheza na Mogadishu saa 12 kamili jioni pale Kigali. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Mapito ya Nandy na Billnass miaka 4 ya ndoa ni habari inayoendelea ukurasa wa 7. Yanga ya shusha striker mpya, habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Olise avunja rekodi ya Pele kombe la dunia, habari kamili inaendelea ukurasa wa 8. Ishu ya Soa Simba kupotezeana muda ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma, kumradhi, ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport. Kata kiu ya michezo na burudani, na kiu kama haijakatika wala usitie shaka, hapa nacheza kama mimi. Naligeukia gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo, habari kubwa inasema hatimaye wamelibeba kweli hadi mwaka 2030 tena. Okay. Simba Sports Club ya mnasa kiungo mkabaji Kelvin Nashon kutoka Pamba Jiji. Tetesi za soka ulimwenguni, Tottenham wanaimani na kumsajili winga wa Man City Savinho. Yanga ya mpito, mashabiki wa tahadharisha kuhusu matarajio makubwa. Ni habari nyingine iliyo uzito hapa. Kusini. Aha. Mnawafuatilia Azam FC, lakini ni swali hilo linaulizwa, wanashusha vyuma tu, mnawafuatilia lakini ndio tunawafuatilia. Okay, baa ya kitambaa cheupe yatakiwa kumlipa TID shilingi milioni 500 ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Naligeukia gazeti la Wamachinga hili, gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa inasema Yanga ya tema kimataifa. Okay. Ukisikia timu inataka kuwapashinda wakati basi muya kombe la CRDB wa Mali Ibrahim Doumbia. Nyota huyo anatoka katika timu ya Real Bamako akiwa na kiungo wake Mohamed Sangare. Nyota huyo amekuwa mwiba mkali kwa mabeki na uwepo wake Simba kutakiwa chachu kwake. Simba tayari wameshawapa mikataba ya miaka 2 kila mmoja. Nyota hao wote wanatazamiwa na kuitumikia Simba katika michuano ya Kagame. Simba sasa wako katika mawindo ya wachezaji ambao watakuja kuwapa mafanikio katika msimu ujao. Okay. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Fodho anasema dada na kukubali sana maana na kufuatilia kutokea Matombo Mtamba. Asante sana. Anasema dada, nipe habari za Simba tu, maana hao wengine makolo hawana jipya. Ehe, haya, asante. Fodho Mwoza anasema ukienda Azam nunua na leso za kufuta machozi. Okay. Aha.